Mafunzo maalum Mlali 2024. Mafunzo maalum Mlali 2024. Jina la Bwana litukuzwe kwa maarifa tunayoendelea kuyapata katika mafunzo haya maalumu ndani ya idara ya huduma za vijana Union ya Kusini mwa Tanzania, Kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumeendelea kuangalia neno hili kuu, utume timilifu, ambalo linatoka katika Ufunuo sura ya 6 na aya ya 2, ambako utangulizi wa hii njozi unapatikana katika sura ya 4 na sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo. Sura hizi mbili ambazo zinahusu kusimikwa kwa Kristo kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Masihi, na ndiye aliyestahili na atakayeendelea kustahili kufungua mihuri 7 katika kile kitabu alichokitwaa kutoka mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Mbingu zilirindima na wimbo wa sifa, wastahili wewe mwana kondoo, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu toka taifa, lugha, jamaa na kabila. Huyu mwana kondoo aliyeshinda, huo wimbo ulitanuka sio tu viumbe wote walioko juu mbinguni, lakini katika malimwengu yote aliyoumba Mungu waliungana kwa pamoja kusifu yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwa mwana kondoo, katika ile aya ya 13 ya Ufunuo sura ile ya 5. Na hawaishii tu pale, maana sura ile ya 5 aya ya 14 wanamalizia katika ibada ya kusujudu mbele zake. Inapomalizika hivyo, ndipo ikatukia kile kilichotokea kwenye Matendo sura ya 2, ambako sikukuu ya 4 katika kalenda ya Kiebrania, sikukuu ya Pentekoste, ambayo ni siku ya 50 baada ya kufufuka kwake, ambayo ilijulikana kama sikukuu ya majuma kama inavyofafanuliwa katika Walawi 23. Na hii ni baada ya siku ile ya tatu, sikukuu ya tatu ya kutikisa mganda, ambayo iliashiria atafufuka siku ya tatu. Na hivyo siku ile ya 14 Pasaka ya mwezi wa Abibu, na siku inayofuata ikaanza sikukuu ya mkate isiyotiwa chachu kwa muda wa siku 7. Na ndani ya sikukuu hiyo siku ya pili baada tu ya ile kifo chake, lazima kuna kutikisa mganda, na Yesu akafuka kama ilivyotabiriwa. Na hivyo kuanzia siku hiyo ya kwanza ya juma ambayo Yesu alifufuka, Biblia ilisema watahesabu sabato 7, na ile siku itakayofuata ambayo ni siku ya 50 itakuwa ni siku ya sikukuu ya majuma itaingia, ambayo ndiyo unaiona kwenye Matendo sura ya 2 kwa Kiyunani Pentekoste. Na hiyo ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka, na hapo ndipo wale mitume na wale wanafunzi 120 waliponena kwa lugha za watu waliokuja pale, Ingawa wao ni Wagalilaya, kilichowashangaza ndicho hicho hasa, kwamba mbona hao watu ambao ni Wagalilaya wanazungumza lugha zetu tulizozaliwa nazo. Na hii ndio maana ya jambo ya msingi sana. Lugha yoyote ambayo inatoka kwa karama ambayo ni karama ya Roho Mtakatifu ni lugha ambayo miongoni mwa wakazi wa dunia wanazungumza lugha hiyo. Kwa sababu kilichowashangaza hawa Wagiriki, hawa Waasia, hawa Waarabu, hawa Wakrete, hawa kutoka Rumi na wengine wengi, ni kwa sababu walisikia lugha waliozaliwa nayo. Ndicho kilichowashangaza sana. Ulimwengu wa sasa katika dini wanadhani kunena kwa lugha ni lugha ambayo haiko katika sayari ya dunia, na wanajenga uelewa huo kwenye siku ile ya Pentekoste. Lakini ukiangalia Pentekoste, walionena walielewa na waliosikia walielewa, na ilikuwa lugha zilizokuwa zinanenwa katika sayari ya dunia. Hiki ndicho kinachotajwa pale. Lakini hasa Petro alitusaidia kuelewa ya kwamba hoja sio kwamba watu wameona kilichofanyika. Petro akapanda kwenye jukwaa akatafsiri nini maana ya tukio lile, akitupeleka kwa Yoeli sura ya 2 aya 28 mpaka 32, na akaeleza wakati wa mwisho Mungu atamwaga Roho Mtakatifu. Baada ya kueleza tukio hilo, kumbe alikuwa anaeleza tu, ilikuwa ni mwanzo tu wa kile Yoeli alichoonyeshwa, kwa sababu Petro anasema kwenye ile aya 16 na 17 ya Matendo 2, siku za mwisho. Na hivyo wakati wa Petro sio siku za mwisho. Tunaelewa fika siku za mwisho zimeanza mwaka 1798 baada ya kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati, ama miezi 42, ama siku 1260, ama miaka 1260. Wakati inazungumza hapa programu ya kutoka SEC, yule alikuwa anaeleza habari ya vipindi vya kanisa. Wakati anafika pale, nilikuwa nasikiliza vizuri anachoeleza. Baadaye pasa akasema imetosha, tutaendelea baadaye. Kwa nimetega sikio sana na muangalia anavyoendelea na hiyo habari. Kwa hivyo hiyo kuanzia mwaka 538 wakati mamlaka ya kidini ya kanisa la Rumi chini ya utawala wa Papa ilipoingia kwenye jukwaa la siasa na dini kwa muda wa miaka 1260, na kisha Mungu alishaweka mipaka. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo Yesu anasema siku zile zitafupishwa. Alikuwa anazungumzia kipindi hicho cha Dark Ages, wakati ambako mtu alibaki kuongozwa na taratibu na vikao vya viongozi wa dini na sio imeandikwa, wakati ambapo walioshikilia imani waliuawa. Hapa ndipo Biblia inaeleza zitafupishwa. Wale wasiojua kinachosemwa pale wanadhani ni wakati huu tunaoishi kwa sasa. Hapana, Yesu alikuwa anazungumzia zile siku alishaziwekea mipaka. Ndio aliona huko mbele, lakini alishaiwekea, kama tunavyosoma kitabu kile cha Danieli sura ya 7 aya 25, ambapo pembe tatu na yeye atatawala na atanyanyasa kwa muda wa wakati, nyakati mbili nusu wakati. Na inarudiwa pia katika Danieli sura ya 12 katika ile aya ya 11 na aya ya 12, lakini katika aya ya 7 ambako anataja, na inarudiwa pia katika Ufunuo sura ya 12 aya ya 14, wakati, nyakati na nusu wakati, na Ufunuo 12 na ile aya ya 6, siku 1260. Naam, kwenye Ufunuo 11 aya ya 2 miezi 42, na Ufunuo sura ya 13 na aya ile ya 5. Hii yote anaeleza ataifikisha mwisho. Lazima amekwisha ratibisha, haitatoboa. Mnakumbuka kilichotokea wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, Napoleon Bonaparte, wakati Papa Pius aliposhikwa na kupelekwa kifungoni Ufaransa na kufa mwaka uliofuata 1799. Mungu na neno lake ni kweli. Na ndio maana unaona kipindi cha Philadelphia na kupa mlango uliofunguliwa na hapana awezaye kufunga. Hii inaeleza wazi ya kwamba hakuna kinachoendelea. Usisahau ameketi. Hakuna kinachoendelea katika dunia hii ambacho hakipo ndani ya uratibu wake wala udhibiti wake. Kila kinachoendelea kiko chini ya uratibu na udhibiti wa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hii ndiyo inayoeleza pale. Na Roho Mtakatifu, Petro akatueleza kwa nini amekuja akatembea nasi katika ile aya ya 18, 19, 21 ya Matendo sura ya 2, akasema Yesu alipofuka ameketi mkono wa kuume. Tukaingia ile sura ya 32 na 33 ya Matendo sura ya 2, tukaona alivyoketi pale. Tukaingia sura ya 30, sura ya 2 na ile aya ya 36 mpaka 38. Petro anaeleza ni kwa sababu ameketi ndio maana Roho Mtakatifu amekuja.
Na huo ndio ukweli ambao Yesu alieleza sikukuu ya Pasaka katika ile Yohana sura ya 7 ya aya 37 hadi 39, akasema aliye na kiu na aje kwangu, akapaza kwa sauti kabisa siku ile. Na Biblia inaeleza alieleza habari za Roho Mtakatifu kwa kuwa alikuwa hajaja, kwa kuwa Yesu alikuwa hajatukuzwa. Na hivyo alipotukuzwa, Biblia inaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu akaja. Kwa hiyo Pentekoste ni tukio ambalo lilifanyika mbinguni na sio duniani. Duniani ilikuwa tu ni signal, ilikuwa ni kuambia wanafunzi yametimia. Hii ndicho ambacho Petro anaeleza na anahubiri kutoka kwa Yoeli, lakini wakati huo wakieleza, Yoeli anaeleza tu sehemu ya mwanzoni mwake, ni initiative yake tu ya utimilifu wa ile, lakini hasa ujumbe wa Yoeli uko kipindi chako na kipindi tunachoishi sote. Sasa baada tu inapomalizika, mbingu zinarindima na dunia inarindima na kumwabudu. Biblia inaeleza sasa ndipo naiona njozi yenyewe. Na njozi hii inaanzia sura hiyo ya 6 mpaka ya 8 aya ya kwanza, ambako ni mihuri 7. Leo tutaingia hapa katika utangulizi muhimu sana wa hii habari, hasa ndio ujumbe wenyewe unasema ujumbe wa yeye aliyeketi katika farasi mweupe. Na hapa ni jambo la pekee mno, kwa sababu hii ndio hasa, na kama nilivyoeleza nafikiri ni juzi nieleza kwamba Ufunuo ina njozi 7, na ya kwanza ni ya makanisa 7, na nikaeleza ile ndio hasa msingi wa hizi njozi 6 za kitabu cha Ufunuo. Na utaangalia jinsi uandishi ulivyo ambavyo Mungu alifunua upande huu, kwa sababu inaanza kanisa, halafu anapoingia njozi ya pili anazungumzia juu ya muhuri. Na takapoeleza kwa nini njozi ya pili imejengwa juu ya muhuri, hiyo iache tu kwa sasa, kwa sababu tutakuja kuiangalia hiyo vizuri kesho, kwa sababu iko hasa siku ya kesho. Kwa nini haiji kama kanisa, ile inakuja kama muhuri? Na kwa nini ile inayofuata inazungumzia juu ya baragumu, trumpet? Kwa nini inakuja namna hii? Yaani kila njozi inapoenda na unaona jinsi Mungu anavyoeleza ukweli hatua kwa hatua, kuhakikisha watu wake watajua kinachoendelea na watakuwa hawana hofu yoyote, kwa sababu Mungu amekwishaeleza. Msomaji, ukiwa na mikrofoni hapo, hebu tufungue wote kwa pamoja katika neno linalosema ujumbe wa yule aketie katika farasi mweupe. Farasi mweupe na ujumbe wake, ama ujumbe toka kwa farasi mweupe. Na hapo angalia hapa Ufunuo sura ile ya 6, Ufunuo sura ya 6, hebu soma aya ya kwanza na aya ya pili.
Ufunuo 6 mstari wa kwanza na wa pili unasema, kisha nikaona, napo mwana-kondoo alipofungua moja ile mihuri saba.
Ndio. Nikaona Sasa mwana-kondoo anaanza kufungua kile kitabu alichokitwaa. Sasa anaanza kufungua muhuri baada ya muhuri. Akaona mwana-kondoo anafungua muhuri mojawapo. Nini kiliendelea, msomaji?
Nikasikia
Yohana akasikia sauti
mmoja wa wale wenye uhai wanne.
Nilikueleza wale wenye uhai wanne na wazee 24 waache tu kidogo, kwa sababu bado hatutaachana nao mpaka tunafika mwisho. Tutakuja kuieleza tu vizuri siku ya Sabato. Lakini mmoja wenye uhai wanne, na yule mwenye uhai wanne, unajua Yohana alimuona ana mfano kama simba. Na unajua kuna mfanano fulani, wa kwanza yuko hivi, wa pili yuko hivi, wa tatu yuko hivi, wa nne yuko hivi. Sasa huyu utaona kufanana kwake, kwa sababu sauti aliyoitamka inafanana na yule wa kwanza mwenye uhai. Sasa angalia, kwa sababu yule wa kwanza anahusika wa kama simba, na sikiliza sauti yake pia inayotamkwa hapa. Hebu soma.
Mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema, kama kwa sauti ya ngurumo,
Akisema sauti ya ngurumo, njoo.
njoo, Nikaona, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda,
Akaona, kaona, akatazama farasi mweupe, na yule aliye juu anaendesha yule farasi ana uta, kisha akavishwa taji, akatoka, yani akishinda, halafu tena apate kushinda.
ana uta, akapewa taji, naye akatoka, hali akishinda tena, apate kushinda,
Sasa sikiliza kidogo hapa. Mihuri imegawanywa sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza katika mihuri 7 ni muhuri wa kwanza mpaka wa 4, ndio unavaa usika wa farasi.
Wa kwanza farasi mweupe, wa pili farasi mwekundu, wa tatu farasi mweusi, wa nne farasi wa kijivu. Nitakuja kueleza usije ukafikiri ni silver. Hakuna cha grey para wala nini. Nitakapofika nitakueleza kwa sababu ile ni rangi ya ngozi ya maiti. Sasa tafsiri lazima itakueleza tu ni wa kijivu. Lakini yule farasi ana ngozi ya marehemu. Utakapofika hapo utaieleza. Kwa hiyo huyu wa kwanza ni mweupe. Lakini sikiliza anavyoeleza. Kwa hiyo hawa wanne wa kwanza wana mfanano wa farasi, tofauti rangi, halafu na kile wanachofanya. Lakini baada tu ya hapo, ambayo ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, unamaliza habari ya farasi. Lakini ukishaingia kuanzia mstari wa 9, anakupeleka roho zinazochinjwa chini ya madhabahu na zinamlilia Mola. Until when? How long? Mpaka lini utafanya haki kwa ajili ya damu yetu? Kwa hiyo anakueleza wale waliouawa kwa sababu ya kweli. Anasema ni kama wanaomba Mungu aingilie kati afanye kisasi. Alafu mbingu zinasema tulieni, tulieni. Alafu wanavishwa mavazi meupe. Tayari hapa sasa hivi. Anaambia nyamazeni, maana bado idadi haijatimia. Ukitoka pale anakupeleka yule alipoona fungua muhuri wa sita, mbingu zikakunjwa kama ukurasa. Kuanzia hiyo aya 12 mpaka aya 17 ambao kuna mtafutano wa ungwana wa wababe wa dunia hii, wale wenye nguvu na majamadari wanakimbia mbele za uso wake. Na sasa hiyo ikishafika tu hiyo muhuri wa sita, ambao hii mihuri wa tano na wa sita unazungumza mambo mawili. Kwanza na kuelekeza juu ya wewe na mimi, waaminifu wake watakachopitia, na kwamba Mungu anajua kinachoendelea na ameacha kwa sababu maalumu, ila atatuvika mavazi meupe. Sikiliza hilo jambo. Lakini jambo la pili kwenye ule muhuri wa sita anachoeleza ni kwamba hapa ni ishara angani, sio nguvu za dunia zinazotikisika, nguvu za mbingu zinatikisika. Na usisahau Yesu alichokieleza anapozungumzia kwamba nguvu za mbinguni zitatikisika. Na angalia hapa anapoeleza hapa, hii ni ile ambayo kama ni kuja kwake kuna gonga hodi. Halafu akimaliza tu hapo kwenye hizo ishara inakuwepo kuna kitu kinaingilia kati. Pa! Ni kama anaweka pause. Haiji ule muhuri wa saba. Badala yake kuna shughuli inafanyika ambayo ni ya kuwekea muhuri watakatifu. Kwa hiyo unaona malaika wameshikilia pepo nne na mpaka muhuri uweze kuwekwa. Inapomalizika shughuli za kuwekea muhuri, anakuelezea watakaookolewa kwa sababu ya ule muhuri. Kisha akimaliza hiyo faili, ndipo anakupeleka sura ya 8 aya ya kwanza, ndipo unaona muhuri wa saba unafunguliwa. Na ule ni wa ajabu kwa sababu unapofunguliwa mbingu panakaa kimya muda wa nusu saa. When heaven keeps quiet kwa nusu saa. Sasa hapa, kwa kuwa leo nataka nizungumze tu kidogo hapa, sitaenda huko mbele, kesho ndio nitaingia huko. Angalia jambo hili kwamba walipofungua mmoja wenye uhai wanne, sauti yake ni kama anayenguruma. Anakupatia mfanano mojawapo ya muonekano wa mwenye uhai wa kwanza ni mfano ni kama simba. Ndio maana sauti yake inaunguruma. Akasema njoo. Ile iko kwenye present, iko kwenye mood ya command. Kwa hiyo alitoa agizo. Hiyo ni imperative. Anasema njoo. Sasa mimi nikawa najiuliza kwa sababu kila walipofungua muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lazima mwenye uhai wa kwanza njoo. Hiyo ni mstari ule wa kwanza. Akifungua ule wa pili, mwenye uhai wa pili njoo. Hiyo ni aya ile ya tatu. Akifungua muhuri wa tatu, yule mwenye uhai wa tatu anasema njoo. Hiyo ni aya ya tano. Akifungua muhuri wa nne, yule mwenye uhai wa nne anasema njoo. Hapo ni ile aya ya saba. Kwa hiyo kila anapofungua muhuri kuna sermon, kuna hotuba, kuna ubiri ya mwenye uhai mmojawapo. Na ile hotuba haiendi kwa Yohana, sikiliza vizuri, inaenda kwa aliye juu ya farasi.
Sio Yohana anayeambiwa njoo. Kazi ya Yohana sasa ni kuangalia kinachoendelea. Yesu anafungua muhuri, halafu mwenye uhai anakuja, anatoa hotuba ambayo iko kwenye upande wa imperative, ni amri. Come over. Lile neno come ambayo ni imperative katika lugha ya Kiyunani, ndipo anakuja. Sasa angalia kitu cha pekee, akaona farasi mweupe. Unajua ile neno linalotafsiriwa nyeupe ni kwa sababu ili tuweze kuelewa, lakini ni nuru, farasi wa nuru. Kwa sababu nuru ni nyeupe. Ni hivi miaka hivi karibuni, na hizo nuru zinapatikana virabuni, unakuta ya bluu, ya kijani, nyekundu, za virabuni. Na unaweza ukajua kwa nini hawawashagi nyeupe. Mambo ya giza lazima yababaishwe na rangi zilizofifia. Na ndio maana mtu yeyote ambaye anasimama kwenye giza giza, usitake kuuliza kwa nini. Wewe jua tu hapa kuna mambo ya gizani yanaendelea. Hauhitaji kufahamu. Na ndio maana haya yote tunayofundishwa hapa hivi na vile, mpaka anasema we ukisikiliza haya yote, kwa sababu sisi ni wana wa nuru. Na kama ni wana wa nuru inasemaje? Kwa sababu rangi nyeupe maana yake ni utukufu, mwanga mweupe. Sasa kwa sababu rangi hiyo unaweza kuifananisha tu na rangi nyeupe, ndio unasikia white horseman. Sasa yule anayepanda sio tu farasi, na yeye mwenyewe ni kara yake ni ile ile. Lakini sikiliza anachosemwa, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo na katika Biblia kwa ujumla, rangi nyeupe inawakilisha moja, muumbaji; mbili, wateule wake. Nisikilize vizuri, haijawahi kwenda kwa shetani, haijawahi kwenda kwa waovu, na kwenye kitabu cha Ufunuo ndio imejaa kabisa. Ukienda kwenye Ufunuo 1:14, Yesu anajitambulisha, unaona pale akiwa na vazi. Hebu soma hapo, soma Ufunuo 1 aya 14. Wakati Yohana anamuona Yesu katikati ya vinara vya taa saba, ona muonekano wake, rangi nyeupe. Hebu soma msomaji.
Inasema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe,
Kasema kichwa chake, nywele zake nyeupe kama sufu, kama theluji, macho yake mwanga wa moto.
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Kwa hiyo unamuona hapa anayetembea pale ni huyu aliyemwambia Yohana, mimi nilikuwa nimekufa lakini niko hai. Kwa hiyo anapoonekana, ambayo ndiyo introductory sanctuary scene ya vision ya kwanza ya churches, na unamuona kabla chochote kijafanyika, anasema muone kwanza huyu yeye, na muonekano wake ndio huo. Nenda Ufunuo sura ya 19, soma aya ya 11, kisha usome aya ya 14. Nataka kueleza tu, ziko aya nyingi sana utaziona kwenye Biblia inapowakilisha Mungu mwenyewe, kiti cha enzi cheupe, muonekano wake mweupe, kwa maana ya utukufu, kwa maana ya usafi. Ndio maana unaona bendera ipi ina rangi nyeupe ya chama. Mmefuta kumbukumbu. Mmekumbuka kusahau. Na mimi nimesahau kukumbuka. Mkikumbuka kusahau, mimi nasahau kukumbuka. Hebu soma msomaji, Ufunuo 19 aya 11.
Inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Nasema, kaona mbingu zimefunuka, Haha, farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu na ni wa kweli, kwa haki Na ndiye anayehukumu na kufanya nini?
Vita.
Sasa lazima ufahamu. Unaona hapa anatoka farasi mweupe kule kwenye Ufunuo 19, anaenda kumaliza dhambi. Nisikilize vizuri. Na hapa anaitwa mwaminifu. Halafu anaitwa nani tena?
Wa kweli.
Wa kweli. Halafu katika haki afanya nini?
Ahukumu.
Katika haki afanyaje? Nenda mstari wa 14, 19 Ufunuo.
Inasema, na majeshi yaliyo mbinguni
Anasema, na majeshi yaliyoko juu mbinguni nao wakamfuata, na wao pia farasi waliowapanda ni weupe,
wakamfuata, wamepanda farasi weupe, weupe, na kuvikwa kitani nzuri,
na wana kitani, vazi na kitani pia ni jeupe,
nyeupe safi,
jeupe safi. Kwa hiyo unaangalia kara hiyo nyeupe inamaanisha muumbaji yeye mwenyewe.
Kwa sababu ni utukufu, ni utukufu wake. Kwa hiyo unapoangalia katoka farasi mweupe, unaangalia anachowakilisha ni nini. Lakini sio tu yeye, pia inawakilisha wateule wake. Ndio maana unaona hata wanaoandamana naye, aya ya 14, nao wana mavazi meupe. Sasa hawa maana yake ni watakatifu hawa, wateule hawa wanaozungumzwa wanaandamana naye. Lakini ni akina nani hawa? Ni malaika hawa ndio wanaotajwa hapa. Sio hawa wanadamu waliokombolewa, ila ni malaika watakatifu hawa. Sasa angalia kwenye Ufunuo sura ya 3 aya ile ya 4 na ya 5, unaona uhusika wa wanadamu katika vazi jeupe. Hebu soma waaminifu wake.
Ufunuo sura ya 3 4 na 5
3 aya ya 4 na ya 5.
Inasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu,
Nasema, majina machache katika Sardi, mavazi yao hayana uchafu,
nao watakwenda pamoja nami,
wataenda pamoja na yeye,
hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
wakiwa wamevaa mavazi ya kaniki. Mimi huwa nauliza siku zote hivi, mmewahi kujiuliza kwa nini bibi harusi anavaa shela nyeupe? Mnaweza mkafikiri wanavaa vaa tu. Kwa nini hawavai nyekundu ama ya blue
ama nyeusi?
Ama nyeusi ambayo ni kaniki? Wanavaa nyeupe. Na ndio maana tunapozungumza watu wa Mungu na vijana lazima wawe waaminifu. Maana yake anatoa signal kwa bwana harusi, yeye ni safi maisha yake. Na wanatoa signal watabaki kuwa wasafi maisha yao yote. Na ndio maana katika Israeli yeyote ambaye alikuwa anakaguliwa anapoolewa kama alikuwa safi kabla, na vinginevyo alirudishwa. Kwa siku hizo wanavaa shera nyeupe na walishachomoa injini za kutosha. Walitoa ya Prado wakapiga Suzuki Escudo, wakapiga hiyo wakatoa, yani, lakini ndo amevaa shera nyeupe. Hata wale ambao walishagafunga ndoa nao wanapambana, nataka kubariki ndoa. Ulikuwa wapi? Uliingiaje huko?
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Yeye ashindaye, atavikwa hivyo mavazi meupe.
Yeye ashindaye Atavikwa mavazi namna gani?
Mavazi meupe.
Mavazi meupe.
Wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Na jina halitafutwa kamwe katika kitabu cha uzima. Naye Yesu atalikiri mbele za Baba yake mbele za malaika zake watakatifu. Sitalifuta. Huwa nawaambia watu wanaoomba tuandike majina kwenye kitabu cha uzima, nasema wewe umeshiba maharage una wali. Hiyo sio sala. Hakuna mahali watu wanaomba Mungu tuandike, na wewe unaamini ameandika. Huyo Mungu atakuwa mwalimu, mwalimu wa watafuta njia. Anayeambiwa andika na yeye anaandika. Umepoteza muda katika sala. Kama Musa aliomba afutwe kwa sababu tu Waisraeli wasiuawe pale chini ya mlima Horebu kwenye Kutoka 32, na Mungu akasema sifuti. Na hapo ni yeye anayeomba afutwe. Ikiwa Bwana hata wasamehe, Mungu akasema nafuta wanaoasi. Wewe ni nani unayeomba waandikwe na Mungu aandike? Saa nyingine tunazungumza kile ambacho hata sijui tunajikuta tu tumetaja. Kuzungumza kuhusu biashara yako, habari ya kufutwa na kuandikwa, hiyo sio ya kwetu. Haleluya. Yesu anasema yule ambaye atavikwa vazi hilo sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu nilichokiandika, na nitalikiri mbele za Baba na mbele za malaika. Nyeupe, utaangalia 3:11 nyeupe, utaangalia Ufunuo 4:4 nyeupe. Yani ziko nyeupe za kutosha kwenye Ufunuo, lakini nachoeleza tu ni kwamba zinawakilisha tabia ya usafi, tabia ya utakatifu, tabia ya uaminifu, tabia ya kweli. Na ndio maana wewe ukisema mimi ni mtoto wa Yesu, kweli itakuwa tabia yako. Kama ni ndio ni ndio, kama ni uongo hiyo unasema hapana, kwa sababu una sifa zake. Kwa hiyo mwenye uhai akasema njoo, farasi mweupe. Na yule farasi mweupe kumbe ni na nembo, ni simbo ya Kristo na wafuasi wake. Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza anachokieleza. Lakini pia anasema amevaa taji.
Haji tu hivi hivi, ana taji kichwani pake. Kwa nini taji? Maneno ya Kiebrania yako mawili yanayozungumzia taji. Moja inaitwa Stephanos, alafu la pili inaitwa diadem. Sasa diadem hiyo ni royal crown, ni taji wanaovishwa wafalme, ndio inaitwa diadem. Na utaangalia kwenye Ufunuo sura ya 11, vile viremba saba juu ya yule mnyama aliyefanana na chui, mwenye kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu. Ana viremba, ile ni taji zile, lakini za kifalme, royal. Lakini sikiliza vizuri, ni Stephanos. Hizo ni taji ambazo wanavaa walioshinda. Na ndio maana utaangalia yeye ashindaye havikwi diadem, anavikwa hiyo Stephanos. Wenye majina yote ya Stefano, ama unasikia Stephen, hayo kwa lugha ya Kiingereza ni neno la Kigiriki Stephanos, the one who conquers. Maana yake aliyeshinda, ameinvolve, ameengage kwenye pambano na akatokea akiwa mshindi. Ndio hiyo anayepewa Stephanos. Kristo ana taji ya Stephanos kwa sababu ameshinda vita. Sio kitu unachopewa tu cha kurithi kwamba baba yangu alikuwa mfalme, kwa kuwa amekufa, mtoto njoo ukae. Wanapewa wale ambao hawajashinda. Hiyo sio watakao kwenda mbinguni, wanakwenda waliopigana vita na wakashinda. Kwa hiyo anatoka akiwa ana Stephanos ambayo ni Victor. Huyo ni Victor, huyo ameshinda katika vita. Na ndio maana kwa nini farasi mweupe? Nikupe historical background ya farasi mweupe. Roman general, yule jenerali wa Kirumi, alikuwa akienda kuengage vita na mataifa, ikiwa ameongoza vikosi vyake vikashinda. Sikiliza, alipokuwa anakuja alikuwa ameandaliwa farasi mweupe, white horse, na alikuwa anapaa juu ya yule farasi, kisha ana celebrate the victory, watu wakishauti kwa yule general. Na ndio namuona farasi mweupe, yani Yesu. Unajua Yesu anafunua kitu kwenye Roman Empire na kacha yao, ili Waisraeli wanapoangalia waweze kujua huyu anatoka na celebrate. Yani anachoeleza tayari Yesu anaona tayari anakwenda kushinda, na anatoka akiwa na crown, na ana anticipate, anaelezea wale watakao waaminifu kama yeye watavikwa taji, watashinda. Ndicho unachokiona farasi mweupe aliyempanda ana hiyo uta na mshale. Tuiache kwa sababu kesho tutakuja kuangalia kwa nini uta amepewa uta, kwa nini tutaiangalia kesho. Lakini angalia hii kitu ambacho inazungumza, anatoka ili ashinde na apate kufanyaje? Kushinda. Naomba usome tena hiyo aya ya pili katika Ufunuo sura ya 6. Hebu soma hapo.
Ufunuo 6:2 inasema, nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka hali akishinda,
Nikaona na tazama farasi mweupe, huyo aliyempanda anao uta, kapewa taji, halafu akatoka hali akishinda, tena apate kushinda.
tena apate kushinda.
Nataka nizungumze haya maneno mawili uelewe kinachozungumzwa pale. Anatoka hali akishinda. Kiingereza conquering. Lile neno linaitwa present continuous tense kama ukitafsiri, lakini haliwezi kuleta maana vizuri kwa Kiingereza. Ni kulete kidogo tu kwenye darasa ya Kigiriki. Lile neno liko kwenye present participle active. Angalia kwa nini participle. Kigiriki kinazo mudi zaidi ya 7. Mudi sasa hapo, mood. Mood. Kisema leo sina mood. Leo mood yangu iko vile. Katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kigiriki na Kiebrania ambazo zimetoka katika Biblia, saa nyingine huwa nasema du, yani kama Biblia ingeandikwa kwa Kichina tungelipata shida sana. Lakini zile lugha zimesheheni kiasi kwamba udanganyifu utapatikana kwenye tafsiri peke yake, kwa sababu ile lugha imeandika inakueleza mpaka gender, inakueleza katika wingi, inakupatia mpaka na mood kwamba alikuwa anafurahi wakati anasema, alikuwa anacheka, alikuwa amehuzunika, alikuwaje. Yani ni neno hilo hilo linakupa mpaka na mood. Kiebrania hivyo hivyo, Kigiriki hivyo hivyo.
Sasa hapa mood iliyoko pale ambayo unaiona hiyo ni inaitwa participle. Participle ni mood ambayo ina verb, ina kitenzi na ina nomino, noun, combined together. Kwa hiyo inasema while conquering. Kwa hiyo kwa sababu kwenye present hapo, kwa hiyo anakueleza ile mood ambayo kwenye participle ina verb noun mood. Yaani yenye ina kitenzi na ina nomino. Kwa hiyo ina jina ya husika na ina kutenda ndani yake. Kwa hiyo coming out conquering, while conquering ni kwamba wakati anatoka kama action huku anashinda. Yaani akitoka tu, tawanyika. Haleluya. Mnakumbuka wakati Paulo na Sila wametokea katika ile sura ya 17 Matendo haya ya 6, wale wenyeji wakapiga kelele wakasema, jamani, wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na wapi? Hiyo ni farasi mweupe. Ukiona sisi hatuwezi pindua ulimwengu, kwamba ushirikina sisi ni sehemu ya ushirikina, kwamba uwizi na sisi ni sehemu ya uwizi, kwamba zinaa na sisi ni sehemu ya zinaa. Yaani inaleta maswali makubwa sana, kwa sababu farasi mweupe akitoka tu tawanyika. Yaani akitokea tu ni anashinda, while conquering. Halafu ile neno linalomalizia na apate kushinda, hilo likabadilika kwenye upande wa lugha. Sikiliza vizuri, kwa sababu liko kwenye tunayoita subjunctive. Subjunctive, nafikiri pastor mnakubaliana na mimi, kwa sababu subjunctive ziko kama moods tatu ambazo ziko kwenye probability. Command, subjunctive yenyewe, alafu iko na nyingine hapo ya tatu. Subjunctive ndio hasa ya ajabu sana, kwa sababu subjunctive mood inakupatia probability. Nitakufanyisha mfano uweze kuelewa. Kwa mfano ukisema kijana kimbia, the child runs, mtoto ukimbia, mtoto kimbia. Ukisema the child runs, hapo iko kwenye present active indicative, ile ambayo ni kitu unachokiona kinafanyika. Kwa hiyo unamwona mtoto anakimbia, anasema the child runs ama the child is running, mtoto anakimbia. Hiyo ni kwenye present active indicative tense. Unaona kwa macho anafanyaje? Anahubiri. Kama ni mimi hapa sema anahubiri Pastor Semba, unamwona anahubiri. Hiyo ndio ni kitu ambacho reality unakiona kiuhalisia. Lakini subjective iko tofauti. Subjective inasema if, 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 kama, kama. Na sasa angalia hivi yenyewe, kwa sababu inatembea sehemu mbili, inatembea kwenye present, inatembea kwenye aorist. Sasa hii iko kwenye aorist subjunctive mood inasemaje? Apate kushinda. Inasema hivi, kama ni mfano wa mtoto anakimbia, unasikia kama mtoto atakimbia atapona. Aha. Kama mtoto atakimbia atapona. Maana yake ni yeye afanye maamuzi kwamba anakimbia ili apone ama anaacha. If the child runs, he will escape. Sasa yuko kwenye subjunctive aorist. Na aorist anachokueleza pale ni kwamba ikiwa huyu farasi kwa kuwa anatoka, iko kwenye participle present ambayo ni continuous. Kwa kuwa huyu farasi ana agenda ya kuendelea kutoka, kila leo anaenda, jana alikuwa kazini, kesho ataendelea kuwa safarini, akiwa nauta anashinda, kwa kuwa ni agenda yake ambayo ni endelevu, continuous. Kwa hiyo anasema uhakika ni huu, ataendelea kushinda. Hii ni nini anachokieleza? Kwa sababu anachokieleza pale ni habari ya Injili inayobebwa, kwa kuwa tayari ameketi anaingiza majeshi tayari, na kwa kuwa wakikubali kutoka, come, ule wito wa wenye uhai ni huu, come. Maana yake ni kwamba ni wito wa kusema tokeni basi. Huu ni wito anaosema Yesu, enendeni ulimwenguni, come over. Yaani ni ujumbe ambao Yesu anasema tokeni, kwa sababu kwa kadiri mnavyotoka ndivyo mtakavyoshinda, jana, leo na hata nini.
Pasta wakati anazungumza hapa, pasta wetu kiongozi akaelezea kwamba ni wale tu wanaofanya kazi ya Bwana. Wakati anaelezea hapa, wakati ni wale wanaofanya kazi ya Bwana ndio watakao kuwa washindi wa maisha haya katika ulimwengu. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, na hii iko kwenye maandiko clear kabisa, na ametamka pia Ellen G. White, na ni kwa sababu Yesu mwenyewe ameeleza jambo hilo. Ni wale wanaotumika watakaoshinda. You respond, wito wa wewe mwenye uhai, come. Hiyo ni command. Yaani swala la kupeleka habari njema ni amri. Yule atakayekubali tu kunyanyua mguu akatoka, asisahau kila hatua mbele yake atashinda. Na ndio maana Ellen G. White ameeleza jambo hilo, akasema badala ya watu kuambia tuombe sana, waambie watu wafanye kazi yake. Kadi wanavyotumika na huku wakiomba, walio dhaifu watapata nguvu, wanaoomba watasimama imara. Yaani maana yake ni kwamba Mungu ametupatia kazi itakayotusaidia kushinda dhambi. Yaani wakati unaingia nyumba kwa nyumba, wakati unafanya matendo ya huruma, wakati unagawa vitabu, wakati unafanya hiki na kile, ujue hivi kwa hakika anayefaidika ni wewe unayetoka. Ukikaa kaa ukijua hakuna ushindi, hakuna. Farasi mweupe anatangaza ujumbe ufuatao: wale watakaotoka watashuhudia Ibilisi akianguka mbele zao kama umeme. Imradi tu tukubali kutoka. Huo ndio ujumbe wa farasi mweupe. Na utokaji sio tu wa mwezi uliopita. Kila tunapoishi tunaishi kwa ajili yake, na kila ukitoka uwe na hakika utashinda, kwa sababu Biblia inaeleza vizuri juu ya habari njema ya wokovu ambayo ni neema yake iliyofunuliwa kwa watu wote, na huyo utashinda kila mtu anapotoka. Ndio maana Paulo aliandika kwa Korinto kwenye ile sura ya kwanza, Wakorinto ya kwanza 1 na ile aya ya 18, akielezea juu ya uwezo wa nguvu ya msalaba. Hebu soma msomaji hapo, Wakorinto ya kwanza sura ile ya kwanza na ile aya ya 18. Hebu soma hapo.
Inasema, kwa sababu neno la msalaba wao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Inasema kwa sababu neno la msalaba wao wanaopotea wanaona ni upuzi, ila kwetu sisi tunaokolewa hiyo ni nguvu ya Mungu. Ndiyo akaitamka kwa Warumi 1 ile sura ya 10 ya kwanza mstari wa 15, 16, 17. Kwa hakika 16 na 17 anaelezea sionei haya hiyo injili ni uweza wa nani?
Wa Mungu, Wokovu.
Wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia, kwa sababu ndani yake haki yake inafunuliwa. Kwa hiyo ni dunamisi, nguvu itendayo kazi inaongezeka kila leo, iliyoko ndani yake. The power that resides in itself, inherent itself, keeps on coming out and conquering. Paulo anaeleza jambo hilo ya kwamba ni nguvu inayo isiyofilisika. Injili ni kitu cha ajabu. Wale watakao kubali kutoka farasi mweupe watashinda. Neno la Mungu litashinda. Na ametuhakikishia farasi mweupe akitoka ujue ni ushindi, na kesho atashinda tena. Kwa hiyo anakuletea hizo mood zote mbili, anakuletea participle, anavyoendelea kutoka ndivyo anavyoendelea kushinda, lakini anaposonga mbele subjective, kwa kuwa anaendelea kutoka, uwe na hakika ataendelea kushinda. Hii ndiyo siri ya wote wanaotumika. Tumika maana yake faida sio kwa huyo unayemfungulia maandiko, sio kwa huyo unayemfanyia hiki na kile, ila ni kwa ajili yako mwenyewe. Wewe ndio uchague. Hiyo ndio subjective mode. Make your own decision. Fanya maamuzi peke yako. Ukifanya maamuzi ya kutoka, uwe na hakika utashinda. Usipotoka ni maamuzi yako, hautashinda. Ila ametuhakikishia farasi mweupe, tabia ya takatifu chini ya jemadari mwenyewe ambaye sio Roman commander ama general, bali ni Yesu Kristo peke yake, wakiongozwa na yeye, kama ilivyokuwa karne ya kwanza wakati wa mitume. Watu walipiga kelele, watu waliogopa, vitu dunia ikapinduliwa. Sisi tukikubali subjective, tukifanya maamuzi ya kurun, if we run, tukifanya kazi na kufanya maamuzi tukimbie na mwenge wa Injili, Tuingie nyumba kwa nyumba, tufanye hiki na kile. Kilichotokea wakati ule kitatokea na leo, na Mungu ametuhakikishia ni wale tu waaminifu wenye mavazi meupe watakao run, imradi waitikie tu kwamba watoke, tutaona cha ajabu katika mwisho wa historia ya dunia ya leo. Na mchana huu ujumbe wa farasi mweupe, wito wa yule mwenye uhai wa kwanza, njoo. Anamwita farasi njoo, na kwa sababu ni wewe na mimi ndio wito njoo. Wito wa mchana wa leo ni wito wa kukubali kutumika kwa kadiri iwezekanavyo ili uokoe roho yako. Ni kwa kutumika utashinda dhambi, ni kwa kutumika utashinda hofu, ni kwa kutumika utakuwa na hakika wa uwepo wake. Na ndicho alichosema, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu anakaa pamoja na wale wanaosema, wanaoitikia enendeni. Mara nyingi watu wanafikiri Yesu anakuwa na wale ambao hawaendi. Ile Mathayo 28, enendeni nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, ni wale wanao go out to conquer and keep on conquering. Sio anayekaa halafu anasema Yesu yuko na mimi. Never. Jambo la pili, usiwe na mashaka Yesu yuko na mimi ama hayuko na mimi. Ili mradi unatumika, uwe na hakika yuko pamoja nawe.
Amen.
Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, ninahitaji kuungana na mwendo wa yeye aliyeshika uta, farasi mweupe, akitoka anashinda, apate kushinda kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo ni kwa ajili ya wokovu wetu sisi wenyewe. Na ndio maana usije ukasema unajitolea. Haujitolei. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Haujitolei. Na ninarudia, Master Guide SYL, hatujitolei. Nisikilizeni vizuri. Ukisema unajitolea utakufa kibudu. It is a must. Come is imperative. We either respond and we save our own souls, or we reject and we lost. Sio swala lolote lile. Ndio maana Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. It is a must. It is imperative. Nisikilizeni, usije ukasema Master Guide najitolea na watafuta njia. Haujitolei. Haujitolei. Na alisema aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingapi? Weka nishani, weka nembo, weka nani ribbon. Maana yake unavyo vingi, haujitolei. Ikiwa ni shauku yako, ninataka niungane na jeshi hilo. Simama pale ulipo mchana huu wa leo. Simama pale ulipo mchana wa leo. Kiongozi wetu wa idara ya huduma za vijana Union ya Kusini mwa Tanzania ataomba kwa ajili yetu. Ikiwa kuna mahali ulikuwa tempted to despair, kuna mahali ulijaribiwa kukata tamaa, refocus. Kuna mahali ulisumbuliwa kule kanisani ukataka kuweka vitu chini na knowledge ulio nayo ukaona siwezi kusonga mbele tena. Leo Yesu anakutaka ungana na farasi. Tumika ndani ya taratibu za kanisa lake, ukiheshimu viongozi wake, lakini usikate tamaa. Ukikata tamaa umejifyeka miguu, hautasogea popote. Ni wale wanaotoka ambao wanafanya hii participle verb action mode, hao wanao keep on going, wanaoendelea kutoka watafanya subjunctive, all subjunctive, wawe na hakika watapona. Mchungaji Andrew, taomba kwa ajili yetu mchana wa leo. Ikiwa unatamani kuna mahala kabisa mudi yako ilishuka ya kazi kwa sababu yoyote ile uliyopitia, ukashindwa kuona ni shetani anayetenda nyuma ya mtu huyu, shetani anayetenda juu ili tu nisishinde. Na kuna mahala ulifanya kwa sababu hawakupa recognition, mudi yako ikashuka. Kuna wakati hautatambuliwa kabisa kama fundi mitambo, hautatambuliwa kama uliyepamba lile kitu, hautatambuliwa kama uliyefanya juu chini, waje watu wa blood, salama, damu salama waje. Yaani hautatambuliwa hata mara popote. Lakini nataka ujue jambo hili ya kwamba mbingu zitatambua na zitakuwa pamoja na wewe.
Usisahau unayo majeshi watakaoandamana na Kristo anapokuja mara ya pili, na watakuwa na mavazi meupe kama wewe. Na ikiwa ni shauku yako to go out conquering and to conquer, ukisonga mbele kushinda na kushinda, kushinda mwovu ndani ya maisha yako. Kadri unavyogusa mahitaji ya watu na kuwapatia nuru ya wokovu, ndivyo Kristo anavyoona utazidi kusukuma upepo wa upisho uko nje. Na mtumishi wa Mungu akasema hapa jambo moja ya kwamba ukiona sisi maisha yetu hayafai, muonekano wetu haufai, ujue ya kwamba hatufanyi injili. Nilikuwa namsikia anasema hapa, na unaweza ukasema hivi ni kweli? Ni kweli. Unawezaje kuhubiri umevaa mtepesho? Watakwambia wewe acha utakataka hizi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, ukiwa wa ulimwengu maana yake haupeleki injili. Kama unapeleka injili huwezi kuwa hivyo, kwa sababu una vazi jeupe. Unahitaji neema hii mchana wa leo. Ikiwa umeendelea kufanya hivyo, Mungu nisaidie nisikate tamaa, kwa sababu kadri ninavyotoka ndivyo ninavyoshinda. Tembea tu uje hapa mbele. Na yule ambaye ikiwa maishani mwake kwa kweli sivyo kama alivyokuwa wakati anakuwa master guide, wakati anakuwa SYL, wakati anaingia idara ya vijana, alikuwa anatumika kwa wale watoto, kutumika kwa wale vijana wakubwa, wale junior wale na wengine, moyo wake na morali, hata yeye akifanya tathmini anagundua sivyo ilivyokuwa. Shetani asikushinde. Let's keep on conquering and to conquer. Sogeeni tu hapa pastor, karibu kwa ajili ya sala.
Wakati unaendelea kupiga hatua ya imani kuja kuitika wito huu ambao Yesu Kristo anatuita, mwambie katika mchana wa leo, mahali ambapo unatamani apatengeneze upya katika maisha yako. Na tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa milele, mchana huu wa leo tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Umenena mchana huu wa leo kupitia mtumishi wako Pastor Semba, na Kristo Roho wako Mtakatifu amekuwa mwema akitamalaki katika kutano hili. Ameendelea kugusa akili na fahamu za watoto wako na kuzifanya kuwa angavu. Na hatimaye Kristo, katika hitimisho la ujumbe wa mchana wa leo, umetoa wito kwa watoto wako, nasi tumeitika mchana huu, na Kristo tumetembea kwa miguu yetu kama ishara ya kuitika wito huu mchana wa leo. Baba, pokea watoto wako mchana wa leo. Tupokee, maana tumekubali kuja kwako jinsi tulivyo. Kama kuna mahali tulikata tamaa, tumekuja jinsi tulivyo, utupatie tumaini jipya. Kama tulikuwa mahali tumetanga mbali na wewe, japo tunaonekana kama watumishi wako, lakini tumekuja jinsi tulivyo. Baba, mchana wa leo, kila nafsi ambayo inatamani kutengenezwa, inatamani kuumbwa upya ili ikatumike katika utumishi ambao Yesu takapokuja hautakuwa utumishi wa kutahayari. Kubali toba za watoto wako. Pokea mioyo ya watoto wako Bwana. Na kwa sababu wewe daima unatupokea jinsi tulivyo, unatukumbatia, patie uhakika katika fikra, katika moyo wake ya kwamba umempokea, na anapotoka hapa akatoke na ushujaa mwingi Na uhodari katika moyo wake na katika fikra zake na katika nafsi zake, na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu utuwezeshaye kushinda. Baba, ukadumu katika mioyo yetu, katika fikra zetu, na ukatuongoze na kutuelekeza kutenda sawasawa na mapenzi yako, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.